Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Nimesimama mahali hapa nataka kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ametupa uzima na afya njema mimi na familia yangu, na ametuwezesha kuja nyumbani mwake kwa ajili ya kuja kumtukuza na kumwabudu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu siku ya jana kwa kweli. Yaani kwa kweli tuko katika ulimwengu wa vita sana. Kwa sababu kwa kweli tunapoamka wazima sio kwamba ni kwa nguvu zetu au ni kwa akili zetu, ila ni kwa neema ya Mungu. Jana mimi mwenyewe kwa kweli niliamka nikiwa ni mdhaifu sana. Yaani nilikuwa siwezi kusimama, siwezi kutembea. Yaani nilikuwa naona hiki kiuno chote yani hakifanyi kazi. Yaani namwambia mume wangu, yani sasa siwezi hata kusimama. Yaani anashangaa tu. Yaani nikijaribu kutembea nashikilia vitu. Sasa nikamwambia mimi hapa yani na maumivu nayo nasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo naomba mpigie baba niongee naye aweze kuniombea. Na kweli alimpigia baba simu na baba nikaongea naye akaniombea. Na baba alivyoniombea aliniambia, kwanza aliniuliza leo si mnaenda kurekodi? Nikamwambia ndio. Nikamwambia lakini mimi siendi, sijisikii vizuri. Yeye akaniambia hivi, mimi nakuombea na baada ya maombi inabidi uende karekodi. Nikamwambia amina. Na kweli baba hapo aliniombea, na alivyoniombea niliona tu yale maumivu ambayo nilikuwa nayasikia yakawa yamepoa. Nikajaribu kusimama, nikasimama vizuri. Nikajaribu kutembea, nyonga zilikuwa zimeshika, yani zimebana, siwezi hata kutembea. Nikawa natembea, nikajaribu kutembea hivi, naona kama maumivu ya kwa mbali. Nikajitahidi hivyo hivyo, nikajitahidi hivyo. Nikamwambia ndugu zangu mimi naenda kurekodi, nisema siendi lakini naenda. Akaniambia wewe sasa wewe ujue huwezi hata kutembea, nani atakusaidia watoto? Nikamwambia hivi, mimi baba kashaniombea na kaniambia nikarekodi. Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu alinisaidia, nilipokea uponyaji. Na jana ile nilikuja hapa kanisani nikajumuika na wenzangu, tukaenda katika hiyo shughuli ya kurekodi, na namshukuru Mungu sana.